Mastaa wa muziki wa BONGO FLEVA, Harmonize, Marioo, Diamond Platnumz, Navy Kenzo, Darassa, Zuchu, Rayvanny pamoja na AliKiba kwenye tuzo za Grammy ifikapo mwaka 2024. Hiyo hapo imewekwa wazi baada ya waandaaji wa tuzo za Grammy kuongeza vipengele vipya vitatu katika tuzo hizo, huku muziki wa Afrika ukiwa unapewa nafasi zaidi. Na kwenye vipengele hivyo vipya vitatu ni pamoja na kipengele cha Best African Music Performance, Best Alternative Jazz Album na Best Pop Dance Recording. Hivyo ni vipengele vipya vitatu, lakini kwenye muziki ambao umepewa nafasi zaidi kwa hivyo vipengele vitatu ni pamoja na muziki ambao asili yake ni bara la Afrika, yani Afrobeats, muziki wa BONGO FLEVA, Afropop, amapiano, Kizomba, Ndombolo, Afro House, South Africa, Hip Hop, lakini pia Ghana Drill pamoja na Afrofusion zote, yani muziki ambao unakuwa una ladha ya Afrika ndo muziki ambao unaangaliwa zaidi na umetajwa pale na waandaaji wa tuzo za Grammy. Baada ya muziki wa BONGO FLEVA kutajwa moja kwa moja na waandaaji wa tuzo za Grammy, tunawaangalia mastaa wa BONGO FLEVA kama Harmonize, Marioo, Diamond Platnumz, Navy Kenzo, Darassa, Zuchu, AliKiba, Rayvanny pamoja na Nandy. Unahisi ni nani atatuwakilisha vizuri kwenye tuzo za Grammy kupitia muziki wetu wa BONGO FLEVA? Acha komenti yako, ni nani anaweza kutuwakilisha vizuri, ambapo ataingia kwenye listi ya wasanii wa Afrika waliowahi kushinda tuzo za Grammy kama vile Burna Boy, Angelique Kidjo, Wizkid, Tems, Ladysmith Black Mambazo, Naomi Sebo, Black Coffee pamoja na Youssou N'Dour. Hebu acha komenti yako hapo, nani anaweza kutuwakilisha vema kwenye tuzo za Grammy kupitia muziki wetu wa BONGO FLEVA?